Serikali imesema inatambua mchango wa taasisi za sekta binafsi katika kutoa huduma za afya nchini, lakini ikataka ubia huo uwe na manufaa kwa wananchi kupata huduma bora kama ilivyokusudiwa.
Hivyo ili kujenga msingi wa watu kuamini bima ya afya inaweza ikawapa huduma wakati wowote wanapohitaji, na wale ambao hawajajiunga waweze kuhamasika kujiunga, ni lazima turekebishe changamoto hizi ndogo ndogo, hususan ukizingatia mkakati mpana wa serikali wa kuelekea kuhakikisha kila Mtanzania atakuwa na bima ya afya ya namna moja ama nyingine, kwa lazima, sio kwa kupenda.
Naye mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya TMJ Tayabu Jafferji amesema kitabu hicho ambacho maelezo yake pia yanapatikana katika mtandao wa WhatsApp kimeandikwa na Dr. Sanjay Pandya na kutafsiriwa na Dr. Upunda kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kutambua ugonjwa wa figo, namna ya kuepuka na kwa wale waliokwisha ugua kutambua namna ya kuishi nao.
Gonjwa za figo kila siku tunaona anazidi. Mimi wakati nilikuwa Muhimbili mwaka 72, katika 100 mgonjwa tumewahi kuona mgonjwa moja au mbili.
Kuna matatizo yanayoelekea kuleta ugonjwa, lakini vile vile kushindwa kwa figo ni katika magonjwa haya ambayo si ya kuambukiza, na mara nyingi ni vyakula tunavyokula. Tunakula sasa hivi tunakula vibaya zaidi kuliko wazee wetu walivyokuwa wanakula.
Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa kwenye uzinduzi huo, kitabu hicho kitasambazwa kwenye shule na vyuo na hospitali mbalimbali nchini. Beatrice Eric, Channel 10.